Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwatal iman, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhim as-sakina wa tahuffuhum al-malaika wa takhshahum rahma wa yadhkuruhum Allahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu leo, mausuu ahkam janaiz. Kwanza kabisa nitakuwa na utangulizi wa hadithi, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi ambayo Abu Huraira anaizungumza hadithi hii ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Anasema inna fil jasadi mudgha, hakika kwenye mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama hicho. Mudgha, pande la nyama. Mudgha, hata zile marahili ambazo mwanadamu anaumbwa kupitia marahili hizo, huwa anakuwa katika hali ya nutfa, yani tone la manii, kisha inakuwa ni alaka, damu iliyovia, kisha inakuwa ni mudgha. Sasa damu kwenda kutengeneza mfupa, kipindi hicho kabla kwenda kwenye mfupa. Mudgha, nyama ngumu ngumu, lakini haina mfupa. Kwa hiyo kwenye mwili kuna kipande cha nyama mudgha. Anasema Mtume, idha salahat, kipande hichi kitapotengenea, salaha aljasadu kulluhu, basi mwili wote utakaa sawa. Wa idha fasadat, na iwapo kipande hichi kitaharibika, basi jawabu lake itakuwa ni fasada aljasadu kulluhu, kadhalika mwili wake wote utabadilika, maanake utaharibika. Kikitengenea mwili wote utakaa sawa, kikiharibika basi ni wazi kwamba mwili wote utaharibika. Mtume anasema ala wa hiya alqalbu, kipande cha nyama ni moyo. Abu Huraira kupitia hadithi hii yeye akawa na maneno ambayo anayasema, akichambua maneno haya ambayo yeye mwenyewe amesoma na elimu kaipata kwa kiumbe mtakatifu bora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akachambua akasema, alqalbu huwa malikun, moyo ni mfalme, moyo ni raisi.
Katika mwili moyo ni rais au mfalme. Wa a'dha'u aljasadi junudu, na viungo vya mwili sasa inakuwa ni askari wa huo moyo. Anasema Abu Huraira, fa idha taba almaliku, kiongozi ya mfalme akiwa ni mzuri, tabat junuduhu, na askari wake wote watakuwa ni wazuri. Wa idha khabutha almaliku, lakini na mfalme akiwa ni khabithi, basi ujue kwamba khabuthat junuduhu, askari wake wote nao watakuwa ni makhabithi. Maneno haya anachambua maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akimaanisha kwamba mwanadamu maisha yake yanategemea na usahihi na uzima wa moyo. Moyo ukiwa uko vizuri, ni wazi kwamba viungo vyake vyote vitakuwa salama, kwa sababu moyo ndiyo kiongozi wa viungo vyote. Nguvu ya mkono kutekeleza, jicho kuona, sikio kusikia, ulimi kuzungumza, mguu kwenda na mengineyo. Basi idara inayoshughulika na kuratibu mambo yote hayo ni moyo, kisha yanatekelezwa kupitia kwenye viungo. Na ndio maana ndugu zangu watukufu wa Islamu, tukaambiwa ibada hii ya funga ni yake Allah, kwa sababu ibada ya funga inakwenda moja kwa moja kutengeneza nyoyo ya mwanadamu iwapo atajielewa, akaijua thamani ya funga na yeye akajielewa hivyo, na akatumia funga kama ni asbabu ya kutengeneza moyo wake. Akilijua hilo na akalifanya juhudi, basi hakika kama moyo wake ataweka kuwa sawa, na moyo ukikaa sawa, basi yeye kafanikiwa. Na kuna mioyo ya aina tatu. Kila mmoja katika sisi aangalie katika hizi aina za moyo mitatu, yeye ana moyo wa aina gani? Fursa ni hii na wakati ni huu. Kuna alqalbu unaitwa qalbul maridh, moyo uliokuwa na maradhi. Qalbul maridh, moyo wenye maradhi. Na huu ndio unaoundwa na ile nafsul lawama, nafsi ambayo inapenda kujilaumu mara kwa mara, inafanya maasi, inaacha, inafanya maasi. Yani mtu ambaye bado hajakaa sawa, Mungu anamtaka lakini pia na dunia anaitaka. Kwa hiyo nafsi yake iko kwenye kheri, kwenye shari. Qalbul maridh ni moyo wenye maradhi. Lakini kuna qalbul mayit, kuna moyo ambao umekufa. Huu ni moyo ambao umebobea katika mambo ya shirki. Kheri kufanya nini ni vigumu, shari ndio maisha. Na mioyo hii mara nyingi inabebwa na wale wa makafiri kwa asilimia kubwa, wasiomtaka Mola. Wachache wenye imani huwa wanaingia huku kwa sababu ya ukorofi wa matendo yao na kule kusudiwa na shahawa za nafsi zao, wanaingia huku. Lakini mara nyingi wale Waislamu wa kawaida wanaishia kwenye alqalbul maridh. Sasa na moyo wa tatu ni qalbun salim, ni moyo uliokuwa safi, na huu ndio moyo unaotakiwa. Huu moyo huu ndio unaundwa na an-nafsul mutmainna, nafsi ambayo imetulia. Uislamu, Ramadhani hii itusaidie Waislamu tuweze kufikia kiwango hichi cha qalbun salimun, na ndio moyo utakamfahamu mtu siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, alikwenda kwa Allah aliyekuwa akiwa na moyo salama, moyo ambao umeepukwa na dhambi, najisi, shirki na mfano kama huo. Kwa ndugu zangu, neema ya ifunga itusaidie Waislamu tujiasesi, kila mmoja jitathmini, wapi ana matatizo, kasoro kubwa iko upande gani, afanyie kazi. Fursa ni hii, na Allah katuletea neema hii makusudi tujichuje. Hii ni gereji, kwa hiyo tuweke sawa mambo, tukiondoka hapa tuwe wasalama. Na kwa kuwa sisi tumeumbwa kwa ajili ya kufa, ukifa ukienda mbele ya Allah, basi uende aliyekuwa ukiwa salama. Tukiendelea na kitabu chetu Mawsua Ahkam Janaizi, leo tunaondokea Ukurasa 326, suala la chini kabisa mwisho, anasema hukumu khal'i alhidhai inda dukhuli ila almaqbara, nini hukumu ya kuvua viatu wakati unapoingia makaburini? Ma hukumu khal'i alhidha inda dukhuli ila almaqbara, nini hukumu ya kuvua viatu wakati wa kuingia makaburini? Yani sehemu ambayo tunazikia, for example Mwanakwerekwe na maeneo kama hayo ambayo tunazikana kuingia katika eneo lile ndani kwenye makaburi mule na huku na viatu, nini hukumu ya kuvua? Kinyume chake nini hukumu ya kuvaa? Anasema almashyu baina alquburi binniali khilafu sunna, kutembea baina ya makaburi na viatu ni kinyume na sunna. Almashyu baina alquburi, kutembea baina makaburi, binniali na viatu, khilafu sunna, ni kinyume na sunna. Wal afdal lilinsani, na jambo bora kwa mwanadamu, an yakhla'na alayhi, avue viatu vyake, idha masha baina alquburi, anapotembea baina makaburi, illa lihaja, isipokuwa ikiwa kuna haja ambayo imelazimu uvae viatu, basi hiyo si tatizo. Lakini kama mazingira ni shwari, hayana matatizo, haiwezi kusababisha pengine jeraha kwenye mguu wako au kupata matatizo mguu wako, liko salama eneo hilo, basi ni vyema ukaingia ukapita humo bila kuvaa viatu. Makaburi ya Baqi katika mji mtakatifu wa Madina ni maeneo ambayo yana usafi mkubwa muda wote. Kama watu watakwenda mapema asubuhi, basi mara nyingi huvai viatu, huna haja. Lakini time za ukienda mchana hivi inakuwa ni vigumu, kwa sababu jua linakuwa kali sana, kwa hiyo ardhi inakuwa ya moto kweli kweli, inakuwa ni vigumu kutembea bila kuvaa viatu. Lakini anaweza kwenda mapema asubuhi na jioni kubwa, basi anaweza kaenda bila viatu bila tatizo lolote, kwa sababu ni ardhi safi kabisa. Sasa aliposema illa lihaja, isipokuwa kwa haja, yawezekana katika maeneo ambayo watu wanazikana ni maeneo yenye mawe yenye ncha kali kali, ni maeneo yenye mibabiba, au maeneo ambayo hayako salama katika afya ya mwanadamu akipita mtupu. Kwa hivyo kama mazingira hayo yana hali hiyo tete, basi itamlazimu avae viatu. Lakini kama hali ni shwari, basi sunna kutembea katika maeneo bila kuvaa viatu. Anasema imma yakuna fil maqbara shaukun, imma kuwe makaburini kuna miba, au shiddatul harara, au joto kali sana kiasi ambacho kikanyaga unaungua wezi, au haswa yuudhi arrijla, au kuna vijiwe jiwe ambavyo vina ncha ncha, ukikanyaga vinaudhi na kukera mguu. Fala basa bihi, si vibaya kuvaa viatu katika maeneo hayo. Ay yalbasu alhidha, atavaa viatu, wayamshi bihi baina alquburi, na atatembea baina ya viatu kwenye makaburi. Kuna siku moja tulienda kufanya maziko maeneo ya Bwejuu, Bwejuu Paje, hasa Paje. Mara nyingi watu wanazikana hata bila kutumia pauro, kwa sababu ya eneo lake lilikuwa jepesi, watu wanatuweka mikono tu. Sasa eneo lile unapozikana time za mchana inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu joto kali na ule mchanga unaunguza. Lakini kama watazikana watu mapema asubuhi au jioni kubwa, basi inakuwa rahisi, mchanga mtupu unaweza kuingia bila viatu, kwa sababu hakuna makero hayo. Kwa hivyo anasema mwandishi wa kitabu chetu akijibu fatwa hii, ambayo fatwa hii iko katika kitabu Majmuu Fatawa Sheikh Ibn Uthaymeen juzu ya 17 ukurasa wa 203, kwamba kama eneo hilo litakuwa na miiba au joto kali au mawe ambayo yanaudhi mguu, maana yake yanancha ncha yanachoma, fala basa biha, kuna baya mtu kuvaa viatu katika maeneo ya kaburini. Ay yalbasu alhidha, atavaa viatu, yamshi baina alquburi wa yamshi bihi baina alquburi, na atatembea na viatu hivyo akiwa ndani ya makaburi. Swala jingine nasema kathirun minan nasi, wengi miongoni mwa watu, wengi miongoni mwa watu, Yarfauna aswatahum inda dafni almaiti, huwa wanainua sauti zao wakati wa kuzika maiti. Wengi miongoni mwa watu huwa wanainua sauti zao wakati wa kuzika maiti. Hal hadha min haraj, je, kuna ubaya wote kwa kufanya jambo hilo? Jawabu anasema idha da'at alhaja ila dhalika fala basa, ikiwa kutahitajika haja kufanya hivyo hakuna ubaya. Yani idha sawata ahaduhum, pindipo mmoja wenu akitoa sauti, atini libna, nipeni tofali, atini tini, nipeni udongo, atini alma, nipeni maji, fala basa madama alhaja da'at ila dhalika, hakuna ubaya madhali haja imepelekea kusema. Wa illa fasumtu khair, kama hakuna haja hiyo ya lazima, niletee pauro, nisogezee mchanga, nisogezee jiwe, nisogezee hivi, hakuna haja hiyo, basi unyamaze kimya. Hilo jambo ndio bora zaidi kwa mtu aliyekwenda katika maeneo haya ya mazishi. Hadha idha kana saut fi amrin taabudi, hii ikiwa katika sauti. Hadha idha kana sauti fi amri ghairi taabudi, hii ikiwa ni sauti katika jambo ambalo si la kuabudu. Katalabi mai wa laban wa libni, kutafuta maji na tofali, wa nahwihi, na mfano kama huo. Amma yakuna fi amri taabudi, ama ikiwa katika jambo la ibada, mithlu an yarfau aswatahum biqiraa, mfano kuinua sauti zao kwa sababu ya kisomo, au dhikri min tahlilin, au dhikri yote katika tahlili, kusema la ilaha illallah, au takbiri Allahu akbar, au ghairima, au mengine siku hayo, fa inna dhalika bid'a, kuyafanya hayo ni uzushi, si sahihi. Yani sauti hii si katika amru taabudi, iwe sio katika jambo hilo. Jambo linalohusiana na maziko pale, lete jiwe, lete nini, sawa. Ama kama jambo hilo ni amru taabudi limeingizwa huko, mtu akaanza kuleta pale dhikri la ilaha illallah, Allahu akbar na mfano kama huo, au kusoma suratu Yasin na mfano wake, anasema shekhe, hadha amrun bid'i, jambo la kiuzushi hili, bid'a, jambo ambalo halikuthibiti katika sheria ya Kiislamu. Tunaposema sheria maana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye hakufanya haya na wale wanafunzi wake wale kwa karibu maswahaba hawakuyaona na wakayafanya. Majmuu Fatawa al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala, juzu ya 17 ukurasa 172. Kwa hivyo sauti ya dharura kwa haja ya pale kwa ajili ya maziko, lete hichi, sogea hichi, lete hichi, sawa. Ama sauti yote ile itakayokuwa yenye dhikri maalum, tahlili, takbiri, kiraa yote ile, basi haitokuwa haifai. Haya mambo, unajua ubaya wa mambo, usema kwani kuna kosa gani? Sikasema jambo zuri hilo. Tatizo wewe hujafahamu. Ina maana moja kabisa, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha Waislamu, wewe ukaanza kulifanya na watu wakalizoea wakaliingiza kwenye ibada, hawezi kuacha, lazima wafanye. Shekhe, umezusha, umeingiza jambo ambalo halipo na ukalifanya kuwa ni ibada, na mweka ibada sio weye, ni kosa kubwa. Kul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, mimi sikuwa kiroja kwa mitume, nachokifanya mimi manake ni kile kile cha wenzangu. Kwa hiyo siwezi kufanya langu kama mimi, mtu mwenyewe hafanyi lake kama yeye anafanya kwa maelekezo ambayo Allah kataka afanye vile, ndo anafanya yeye. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, sema mimi sina uwezo wa kubadili ya Qur'ani muongozo nikaweka wangu mimi kwa matakwa ya nafsi yangu. In attabi'u ila ma yuha ilayya, sifuati ile ambalo mimi nimefunuliwa wahai. Kwa hiyo siwezi mimi kulifanya jambo isipokuwa lile ambalo nimetakiwa nilifanye. Sasa wewe Muislamu unapokuwa unakuja jambo lako ambalo kisheria halina asili, ukalianzisha ukasema jambo zuri, sawa, maneno hayo ni mazuri, la ilaha illallah, maneno mazuri, Allahu akbar, maneno mazuri. Hapo unapoyafanya ni jambo ambalo ni ibada. Kwa hiyo kama ni ibada, mtume kafanya nini? Kwa hiyo ikiwa mtume afanya hivyo, wewe ukayafanya hayo, ina maana wewe unazusha. Sasa hatari yake kubwa, man kadhaba alayya falyatabawa maq'adahu minan nari, atakayenisingizia mimi jambo ambalo mimi sikulifanya, yeye akalifanya akasema ndilo, aandae makalio yake kwenye moto wa Jahannam. Ni hatari hiyo.
Hatari kubwa Muislamu. Kwa hivyo leo vijana wanaokuwa wanaohudhuria mazishini wanaamini yale yanayofanywa na mashehe zao ni sahihi, kwa sababu wanafanya mashehe wanaojua. Itapigwa pale Yasini mwanzo mwisho, dhikri zaletwa pale, na kwingine nasema hapana, la ilaha illallah vipi? Maneno mazito haya, kalimatun khatira, maneno ya tauhidi haya tunazika hapa sisi. Lazima tuseme sawa shekhe, lazima useme dini hii si yako wala yangu, dini hii imeletwa na Allah na ina maelekezo maalum. Je, hayo unayafanya ni maelekezo ambayo tumetakiwa tuyafanye? Acha bwana wewe, maneno mazuri haya shekhe. Tatizo sio maneno, si kadhia ubaya maneno na uzuri, nazungumzia hapo yanapowekwa ni pahala sahihi. Kwa hivyo hilo Waislamu lijulikane. Utakuwa unafanya jambo ambalo halikufanywa, kwa hiyo unaanzisha ibada ambayo sio Mungu ameitaka kupitia mtume wake. Kwa hiyo watu wakiendeleza kufanya hayo, chumo unalo wewe, dhambi unatengeneza wewe, itakuwa haishi. Kila anayekuja naye anafanya, wewe ndio umeanzisha. Ukiasisi jambo zuri, malipo yako yanaendelea kuwepo hata kama umekufa. Kadhalika ukiasisi jambo baya na watu wakaliendeleza, hata ukifa linakufikia jambo hilo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi min Mungu atukinge na hilo. Hatari sana hiyo, Waislamu kuwa makini sana. Anasema ma yajri inda baadhi almuslimina min talabi shahada lilmaiti qabla dafnihi fayaqulu qaribuhu aw waliyuhu madha tashhaduna alayhi fayashhaduna lahu bisalahi walistiqama hal li hadha aslun fi shar'i. Anasema yanayepita baadhi kwa baadhi ya Waislamu wanapotafuta ushahidi wa maiti kabla ya kumzika kwake, wanasema kumwambia mtu jamaa yake au wali wake, nini mnashuhudia juu ya maiti huyu? Fashhaduna lahu bisalaha wal istiqama, wanasema ana tunashuhudia bwana jamaa alikuwa mwema na alikuwa mtu wa msimamo katika dini yake. Je, kuuliza hivi kwa jamaa wa karibu kwa ule maiti ambaye amefariki au wali wake, kama mfano kama huo, hali hadha aslu fi shari, jambo hili lina asili katika sheria? Mimi nimekwenda pahala nakuta maiti pengine labda nisimamie au mfano kama au nimeenda basi nikajaribu kumtafuta jamaa au mtu wali wake, nikamuuliza nipe wewe unamshuhudia maiti, unamshuhudiaje maiti huyu? Je, jambo hili lina asili katika sheria? Anasema jambo hili laisa lahu aslun fi shar'i, jambo hili halina asili katika sheria kabisa, halina asili. Na tumeambiwa hivi, udhkuru mahasna mautakum wakufu an masawihi, tajeni mema maiti wenu na jizuieni mabaya yao. Sasa unapomuuliza mtu akakutajia mabaya yake na umesema tujizuie, inakuwaje? Kwa kuuliza ukataka watu wakujulishe vipi? Sasa jambo hili katika sheria lina asili. Wala yambaghi lilinsani an yastashhada an-nas ala al-mayiti, wala haipasi kwa mwanadamu akataka kuwashuhudisha watu juu ya maiti yule, jamani maiti huyu hivi na hivi, akawa analeta ushisiadi. Haina haja kufanya vile, annahu min albid'a, hiyo ni katika uzushi. Walianahu qad yuthna alayhi sharran fayakun fi dhalika fadhiha lahu, huenda pakaelezwa kwa maiti shari. Sasa imeelezwa shari, itakuwa sasa kwake yeye ni fedheha kubwa kwa maiti huyo. Walakin alladhi jaat bihi sunna, lakini jambo ambalo sunna imekuja kueleza, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ma ashabihi, alikuwa pamoja na maswahaba wake. Famarrat janazatun, likapita jeneza moja, faathnu alayhi khaira, watu wakalisifia jeneza lile kwa kheri. Lilipita pale, faathnu alayhi sharra, faathnu alayhi khaira, qala nabii sallallahu wajabat, kutoka sasa wajabat. Thumma marrat janazatun ukhra faathnu alayhi sharra, likapita jeneza nyingine wakalisifia kwa shari. Faqala sallama wajabat, imewajibika. Fasaluhu an maana qawluhu wajabat, wakamuuliza maana tamko lake, maana kauli wajabat, wajabat ina maana gani? Faqala hadha athnaytum alayhi khaira, huyu Mmemsifu nyinyi kwa kheri, fawajabat lahu aljanna, kwake imekuwa ni wajibu kupata pepo. Wa hadha athnaytum alayhi sharra, na huyu nyinyi mmemwelezea kwa shari, fawajabat lahu annar, kwake imekuwa ni wajibu kupata moto. Antum shuhadau llahi fil ardi, nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi hii juu ya mtu. Nyinyi ni sehemu ya ushahidi wa Allah katika ardhi hii. Kwa hivyo ndugu zanguni, hadithi hii yatuonesha wazi uzuri wako unaofanya katika maisha haya duniani ni dalili tosha kwamba binadamu anaweza akashuhudia ule wema ambao umefanya wewe na akausema ikawa umepita. Na wakati mwingine mabaya unayafanya wewe ni kielelezo, watu wanasifu, wanaeleza kuna moja mbili tatu kwake tayari huyu jamaa huyu, subhanallah, sijui, lakini kwa namna ambavyo aliishi hatuhukumu, lakini mazingira yake ni magumu, wajabat. Kwa hivyo mwanadamu, maneno mazuri, almaru hadithun ba'dahu, mwanadamu unapoondoka duniani watu hutengeneza mazungumzo. Kun khaira hadithin ba'dak, kuwa mazungumzo mazuri baada ya kuondoka. Watu wayaseme mazuri kwako. Tumekatazwa kwa mujibu wa sheria kusema mabaya maiti, lakini ukiwa na mambo mazuri umeziba mdomo wako kusema mabaya, huna, una mazuri ndio yanaonekana zaidi, yameshinda yale mazuri mabaya. Kwa hiyo utasema kwa mazuri tu, mabaya yatafichwa kwa sababu ya uzuri wako uliokuwa nao. Lakini ikiwa wewe mtu wa shari, kheri haionekani, imezibwa na shari, shari itasemwa, watu watasema kosa, watasema haifai, lakini watasema. Kwa hiyo ni wazi kwamba hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba tujitahidi kuacha historia nzuri, ndio itakayosemwa na itakuwa na thawabu. Historia mbaya itasemwa, itakuwa na dhambi. Hivyo ndivyo tunavyoweza kuondoka katika maneno haya. Kwa hivyo tunamaliza kwamba haipaswi mimi na wewe kuuliza, tupeni jamani, tuthibitisheni maiti huyu vipi, alikuwaje? Hakuna haja hiyo, hakuna haja hiyo. Lakini kidokezo, maneno ya watu yana dalili nzuri kwako. Ikiwa ni kheri basi kheri kwako, ikiwa shari shari kwako. Swala jingine nasema, ma hukumu taqdimi rajuli rijli al-yumna fi dukhuli ila al-maqbara wa taqdimi al-yusra fi al-khuruji minha. Ni hukumu ya kutanguliza mguu wa kulia kuingia makaburini na mguu wa kushoto wakati, na kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kutoka. Kuingia unapeleka mguu wa kulia makaburini, kutoka wa kushoto, nini hukumu yake? Anasema laisa fi hadha sunna ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo haliko katika sunna, katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bina wa bina ala dhalika fal insan yadkhulu haythu sadafa, mwanadamu ataingia kaburini vile itakavyoswadifu, ikitanguliza mguu wa kulia sawa, mguu wa kushoto sawa. Wa idha insadafa dukhuluhu bi rijli al-yumna farijli al-yumna au al-yusra falyusru. Kwa in sadafa bi rijli al-yumna farijli al-yumna, atakuwa mguu wa kulia umetangulia, au al-yusra falyusra, basi atakuwa mguu wa kushoto. Hatta yatabayana dalil min sunna, mpaka ibainike dalili katika sunna. Sisi kuna mambo tumeelekezwa zamani, tumepata mwongozo. Mfano, ukiingia ndani mwako tanguliza mguu wa kulia, ukitoka mguu wa kushoto. Ukiingia katika nyumba tukufu kama msikiti, mguu wa kulia, ukitoka mguu wa kushoto. Na kote huko kuna dua maalum ambayo unatakiwa uiombe. Ukiingia ndani kuna dua, ukitoka ndani kuna dua. Ukiingia msikitini kuna dua, ukitoka nje ya msikiti kuna dua. Sasa makaburini si lazima uingie, Wewe unapita makaburini, umeona makaburi haya, basi unatakiwa usalimie, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Miongoni mwayo ni dua hiyo unaiomba. Kwa hivyo hii si lazima uingie. Hii hata kama wewe unapita unaona yale pale, mfano unapita Kwerekwe ukayaona pale, useme hivyo. Kwa hiyo hakuna dua maalum ya kuingilia makaburi wala kutoka. Dua ukiona makaburi. Na ndio maana ukitoka useme kitu. Sasa maeneo ambayo tunatakiwa tutangulize mguu wa kulia na kushoto, tuna dua maalum. Kwa hiyo msikitini ukiingia mguu wa kulia, ukitoka mguu wa kushoto. Sasa jambo la kushangaza mpaka leo wengi Waislamu wengi wetu, yanaweza sema 99%, 1% tu watu wanakuwa makini. Wakiingia wanaingia kwa mguu wa kulia kutoka mguu wa kushoto. Lakini sisi tunakuwa tirigi vyogo. Utakao kupatia ndio huo huo. Mguu wa kushoto unaingia unatoka mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Yaani inakuwa vice versa. Nakupa challenge Muislamu, na hasa magharibi, baada ya swala ya magharibi, fanya kidogo mtihani kidogo, uangalie Waislamu wanapotoka katika msikiti yao, wanatokaje, miguu yao wanafanya vipi. Wewe angalia tu, alafu tukumbushane pia na saa inshallah, muhimu sana. Kwa hivyo nasema kuingia makaburini hakuna dalili ya wazi wazi nasema anayetanguliza mguu wa kulia natoka mguu wa kushoto. Ukisadifu mguu wa kulia huo huo, ukisadifu mguu wa kushoto huo huo. Anasema baadhi nnas inda inzali almar'a fi lahdi yughatti almar'a bi'abaa hatta la yaraha an-nasu ma hukmu dhalika. Tunajua napumzika mwanadamu, sunna kuacha wazi, asifunikwe. Chukua maiti kwenye jeneza, tunaingiza kwenye ndani wazi. Sasa anasema hapa baadhi ya watu wakati wanamteremsha kwenye ndani ya mwanandani mwanamke, hufunika mwanamke yule, humfunika kwa guo, shuka, mpaka watu wasimuone. Nini hukumu jambo hilo? Hadha, anasema hili mimma faalahu salaf, ni katika mambo ambayo amefanya wema waliotangulia. Wastahabba ulama rahimahullahu taala, na maulama akasema jambo hilo ni mustahabu, jambo hilo ni mustahabu kwa mwanamke kufanya hivyo ni jambo mustahabu, inapendeza kufanya hivyo. Tofauti ya mustahabu na sunna, unaposoma somo hili la fiqh katika masala haya, ukiingia ukisikia sunna na mustahabu, ni kwamba kila mustahabu ni sunna, lakini si kila sunna mustahabu. Kwa hiyo mustahabu ina tafsiri ya sunna na tafsiri sio kwa sunna. Jambo lote lile ambalo limetekelezwa kwa dalili ya indirect, sio direct, indirect, basi unaitwa mustahabu. Hakuna dalili ya moja kwa moja mtu salama, lakini kuna dalili ya isiyo kwa moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad salama. Mwanamke na mwanamume ni tofauti katika mavazi. Mwanamke yeye mwili wake wote ni aura, astiri vizuri. Mwanamume yeye baadhi tu anaweza akaacha wazi. Sasa kupitia hilo, kwa hivyo tunapomzika mwanamke na nguo yenyewe ile inakuwa ni ile, maumbile yake yanakuwa ndo kama unavyoyaona, kwa udharura uliokuwepo, na upaswa sana kwa upande mwanamke wahusike wale wanaohusika ni jamaa hasa. Ikishindikana basi wote, lakini sitara ipatikane, iwasitne ikawa kila mmoja na kashifu ule maiti kwa anaonekana. Sometime unaweza kuona mzika kifua chake kiko wazi, maziwa yanaonekana, mpaka wake la kitu. Basi ili isitokeze hiyo, ufuniko wa guo kwa ajili ya kumstiri yeye mwanadamu ambaye ni mwanamke. Kwa yeye exception atafunikwa, na hivyo ndio alifanya wema waliotangulia, kwa sababu ya mazingira yake mwanamke tofauti na mwanaume katika upande wa libasi. Anasema wastahabu ulama rahimahullah taala, Allah rehemu, kala amesema lianna hadha astaru laha, jambo hili ni stara zaidi kwa mwanamke tofauti na mwanamume. Liannaha idha udiyat fi lahdi biduni taqtiya, Mwanamke akiwa kwenye mwanandani pasina kufunikwa, fa inaha rubbama tankashifu, wenda kashifika ile nguo ile sanda ikatoka ikawa balaa jingine. Walakinna an-nasa ya'maluna indana hadha fi Unaiza yad'una al-mar'a bi'aba'ati allati ghuttiyat biha. Anasema lakini watu wanafanya kwetu sisi hapa, yani Unaiza huko katika maeneo karibu na Saudi Arabia, yad'una al-mar'a bi'aba'atiha, wanamweka mwanamke na ile guo lake allati ghuttiyat biha, ambalo kafunikwa nalo. Thumma ya'khuduna al-abaa shay'an fa shay'a, kisha ile abaa wanaitoa kidogo kidogo. Wada'u libna, wanaweka jiwe mtofali, azalu al-abaa, wanaondosha ile abaa. Fayahsulu bihadha asitru, kwa hatua hiyo ambayo inafanyika inapatikana ile stara. Kila wakiweka jiwe wakaweka vizuri, wakafunika kule, kuna tayari washastiri mwandani vizuri, ameshafunika ile abaa, wanaiondosha, wanaendelea kuzika kama kawaida. Kwa hivyo ndivyo ambavyo atafanyiwa maiti wa kike wa Kiislamu katika kuzikwa kwake. Anasema baada alfaraghi min dafni almar'a, baada ya kumaliza kumzika mwanamke, yaqumu hafiru alqabri biwadhi hajari barizin fi wasati qabri almar'a, anasimama yule aliyekuwa akichimba ile kaburi au mchimba kaburi, biwadhi hajarin barizin, anaweka jiwe ambalo litakuwa limetokeza, fi wasati kabri, katikati ya kaburi anaweka jiwe ambalo limetokeza kubwa, kabri la mwanamke. Hatta yurafa hadha alqabru annahu qabru almar'a, ili kaburi lijulikane kwamba ni kaburi la mwanamke. Tunajua kwamba maiti wa kike na wa kiume tofauti katika kuwaswalia. Unaposwalia maiti wa kiume unakaa kichwani kabisa, unaposwalia maiti wa kike unakaa katikati. Sasa na huyu anaweka jiwe kutaka kujulisha watu kwamba hapa amezikwa mwanamke, bihujjatin annahu, kwa hoja kwamba yeye lau nubisha alqabru musallama musila fa innahu yahrisu ala sitri aurati almayita idha au ghairi dhalika min alhujaj allati yahtajuna biha, fal hadha alfaslu min as-sunnah, fal hadha alfi'lu min as-sunnah. Anasema anasimama yule mchimba kaburi anaweka lile jiwe kati kati ya yule mwanamke ili ijulikane kwamba kaburi hili ni la mwanamke, bihujjatin, kwa hoja annahu law nubisha alqabru, kama lile kaburi litaweza pengine kufukuliwa likachimbuliwa likafukuliwa la yule mwanamke ambaye amezikwa pale, na ikawa mwanamke mwenyewe musallama, fa innahu yahrisu ala satr aura, ikiwa mwanamke mwenyewe tayari yani baada ya kufukuliwa ikatokezea labda kujeruhi ile nguo akaonekana, sasa jiwe inakuwa sababu ya kustiri yule maiti. Au ghairi dhalika min alhujaj, au kinyume na hizo miongoni mwa hoja alati ambayo yahtajuna biha, wanazijengea hoja. Fal hadha alfi'lu min sunna, jambo hili jamani ni katika sunna. Ikitokezea hivyo lile jiwe likiwepo litastiri, itakuwa hawezi kuonekana. Anasema laisa hadha min sunna, jambo hili si katika sunna, bali asunna an yudfana alqabru, kaburi lizikwe, wa yurfa'u qadru shibri, na ile kaburi liinuliwe kiasi cha shibiri moja. La farqa baina rijali wa nisaa, hakuna tofauti baina wanaume na wanawake. Lakin la basa biwadhi alama, si vibaya kuweka alama, liyazurahu qaribuhu, ili aweze kumfanyia ziara mtu wa jamaa yake karibu, fayarifahu, amjue. Wa amma tafriku bihadha alhajari fala asla lahu, ama mimi na wewe kutofautisha kwamba huyu mwanamke kwa kuweka jiwe mfano wake, fala asla lahu, jambo hili halina asili yote katika sheria. Ama kuweka alama ijulikane kaburi hili, anayekuja hawate kumjua, sawa.
Ama kuliwekewa jiwe maalum kwa sababu tu ya shubha hizo kwamba ikitokezea kufukuliwa ndio kwamba kaburi la mwanamke apate kustiriwa. Anasema jambo hilo halina asili hata kidogo. Kama itawekwa jiwe kwa ajili ya alama tu basi hakuna tatizo, ama kinyume chake hakuna, si sunna kufanya hivyo. Kaburi la mwanamke na mwanamume ni sawasawa, lisiweze kutofautishwa. Inshallah taala Waislamu, maudhui inaikuja ni ndefu kidogo na muda wetu ni dogo uliobakia. Kwa hivyo kwa dakika hizi mbili tatu, kama mtu atakuwa na swala inshallah taala katika maudhui hii na mfano wake, tunampa nafasi inshallah katika kipindi hichi kifupi cha dakika 3-4 aweze kuuliza mwenye swala inshallah.
Katika hivi viatu, Imamu.
Taibu, tulizungumzia kadhia ya kuingia na viatu ndani ya makaburi. Sheikh anauliza hapa, tuna viatu sampuli tofauti, kuna kanda mbili, kuna yeboyebo na kuna viatu vingine vya thamani, raba nzuri mtu kavaa. Je, tofauti kwamba nikivaa viatu hivi vya thamani ya chini nivivue na hivi vya thamani ya juu nisivivue au vipi? Swala la Sheikh aliuliza. Kwa hakika kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni na kile ambacho kimechukuliwa kwenye asili ni kwamba kiatu chochote ambacho mtu atakavaa, madhali amevaa kiatu mguuni ambacho kinavuliwa na kutolewa,